Ni mwanafunzi wa idara ya uchumi, nachukua stashahada ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA au ICT. Ni mgombea mwenza wa mgombea wangu wa urais anayeitwa Badru Suleiman Badru ambaye anagombea nafasi ya urais. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii na kuaminiwa na Tume ya Uchaguzi. Katika kipindi chetu tumepanga kufuatilia masuala mbalimbali. Mimi nitasimamia kama mkinipa nafasi kama makamu wa rais masuala yafuatayo. Kwanza, suala la kwanza, kuanzisha baraza la wanawake. Wanawake mpo? Kuanzisha baraza la wanawake ambalo litahusika na kuangalia haki za usawa wa mwanamke pamoja na changamoto zote zinazomkabili mwanamke hapa chuoni. Pia mkinipa nafasi ya kuwa makamu, tutaanzisha masuala ya ujasiriamali kwa kutoa semina za ujasiriamali kwa vitendo pamoja na kuanzisha vikundi au workshop za ujasiriamali hapa chuoni tukishirikiana na management.
Mgombea.
Asante. Kuishawishi management kuboresha miundombinu. Hii miundombinu ikiwemo vimbweta pamoja na barabara. Tutasimamia na kuishawishi management kutuongezea vimbweta. Tunapata tabu sana wakati wanafunzi wengine wakiwa madarasani, tunakuwa tunakaa kwenye corridor. Kwa hiyo itaongeza vimbweta na pia kuwepo na utaratibu, ikiwa kipindi cha mvua basi kutengenezwe jengo kama holi ambalo litakuwa wanafunzi wanapumzikia kipindi cha mvua. Nyingine ni kuhusu barabara. Nakumbuka tarehe 5 mwezi wa 4 mwenyekiti wa bodi wa chuo chetu alimuomba Dr. Shein, rais wa Serikali ya Mapinduzi hapa Zanzibar, kututengenezea barabara. Kwa hiyo sisi tutafanya ufuatiliaji kwa barabara yetu itengenezwe. Pia sera nyingine ni kuishawishi management kutuongezea room ya kompyuta.
Time over. Mpe maswali. Maswali kwa mgombea.
Kwanza kwa jina unifahamu, naitwa Boniface Godfrey Lumumba. Kama wagombea na huyo mkuu wako ambaye ni rais ambao unatarajia anaweza akapita wakati wowote, sijui kesho na hakika. Sasa swali langu ni kwamba ni watu wengi wanaahidi, wanavyo kama viongozi, ma president na makamo wao na mawaziri wa grupu lake, wakatuahidi vitu hapa mnaweza kutekeleza, na chuo chetu kiangalia kuna vitu vingi ni kama kuna upungufu wa vitu vingi sana, hata library pia just very small. Je, unaweza kutusaidiaje? Na unaahidi kwamba unategemea kwamba wanawake kutakuwa na mtaanzisha na nili, umesema kwamba grupu la wanawake kwa kifupi. Je, una uhakika kweli? Unajua unaweza kutuahidi hapa hapo siku ya siku hakuna utekelezaji. Unaonaje, utatusaidia kweli?
Ndiyo, naahidi kuwasaidia kweli, maana ni kipindi cha mwaka mmoja, mkongo wa mwaka mmoja ambao tutahusisha wanafunzi angalau mara moja kwa semester kuangalia mwenendo wa serikali ya wanafunzi kama tumetekeleza na kutoa maoni yenu.
Una uhakika?
Naomba usiulize swali la kisera. Tunaomba uende straight kwenye swali lenyewe. Swali lingine.
Aaron Kikuyo ni mwanafunzi wa diploma ya Record Information Management. Swali langu ni hivi, umeongelea issue ya kuwa mvua ikinyesha utatokea holi la kusomea. Je, wakati wa jua kwenye vimbweta tunaumia macho, tunatumia karatasi nyeupe. Utatusaidiaje hicho kitu?
Kuhusiana na vimbweta kipindi cha jua, tutahakikisha kwa kushirikiana na management, tutaishawishi management waangalie mbinu, kupanga mbinu ambayo kuweka kama miamvuli ama vizuizi vya jua kwenye vimbweta. Na pia kuhusiana na hilo holi, itakuwa tu ni holi la kawaida ambao ni sio kama ni jengo zima, hapana. Tunataka watupigie mabati pamoja na nguzo ambazo zimeshikilia ile mabati na kutuwekea viti ili wanafunzi wasipate shida kipindi cha mvua. Tukisema tukae kwenye vimbweta kipindi cha mvua kwa kutegemea miamvuli ile ambayo itakuwa inatuzuia wakati wa jua, itakuwa sio nzuri sana, maana ile miamvuli kuna upepo, tupo Na Zanzibar unaijua ina upepo, kwa hiyo miamvuli muda wote inaweza ikaharibika. Kwa hiyo wakitutengenezea kitu cha kudumu, ikiwa ni hilo holi, itakuwa ni nzuri sana kipindi cha mvua. Nashukuru.
Haya.